E bwana, mambo vipi? Na kusalimu Kitanzania na kusalimu Daily News Digital. Kutoka Arusha, naitwa Apollo Benjamin Kiti. Na leo mtaani kunani?
Leo mtaani tunazungumzia vitu viwili. Moja, kwanza kutoka kwenye hii bajeti iliyo ambayo inapendekezwa kutoka faini shilingi 30,000 kwa waendesha bodaboda na bajaji kuja mpaka shilingi 10,000. La pili ni ushauri wa Mheshimiwa Rais kutushauri sisi waendesha bodaboda na bajaji kuingia kwenye mkataba wa vyombo vya moto vya design ambavyo vitatusaidia sisi wajasiriamali. Karibu sana.
Jina langu naitwa Joel John, ni mkazi wa Arusha na paki maeneo ya Kaloleni. Kwa kweli jambo hili nimelipokea kwa furaha sana, kwa sababu kwanza kweli naamini kwamba Mama Samia Suluhu Hassan ni mama yetu, maana kweli ametupigania. Maana jambo hili kwa kweli lilikuwa tatizo kubwa sana, ambapo watu wanashindwa kukomboa pikipiki zao, inasababisha zinakaa huko polisi. Lakini pia upande wa maaskari walikuwa wanatuonea sana, kwa sababu wakipokea faini 30,000 anakuambia inabidi umpe 20,000 ili akuachie. Lakini sasa hivi kama faini itakuwa shilingi 10,000, sasa ina maana hapo hata masuala ya rushwa yatakuwa yamepungua.
Hii itawasaidiaje katika utendaji wenu wa kazi?
Itatusaidia kwa sababu hata utakuwa unafanya kazi huna wasiwasi. Tulikuwa tunafanya kazi kwa pressure kubwa, kwa sababu ukija kukamatwa na askari muda wowote unaenda kutoa shilingi 30,000, na ukipiga 30,000 hiyo hauna. Kwa siku unaweza kuongeza kipato labda cha shilingi 15,000 20 kwa upande wa bodaboda.
Hamuoni kama itasababisha utekelezaji wa makosa ya papo kwa papo kwa sababu mnaona kabisa faini ni ndogo?
Ni watu watakaofanya makosa ni watu ambao hawajitambui, kwa sababu mtu akisha kufanya ufanye kazi uhuru, kuna watu wengine kweli watavunja nani, watakuwa na makosa mengi kutokana na faini itakuwa ni ndogo. Lakini kwa watu wengine si ambao tuna familia zetu, tunashukuru Mungu kwamba ile utakayo hata ukishikwa na askari huna wasiwasi, unaweza ukalipa faini na maisha yakaendelea.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amefika mbali zaidi na akatoa ushauri muingie katika bodaboda za mkataba. Hili kwenu mmelipokeaje na litawasaidiaje?
Bodaboda za mkataba zitatusaidia kwa sababu ukipiga mahesabu mtu ili ujiamini zaidi uweze kufanya na bodaboda yako kazi. Kwa hiyo tunashukuru akiweza kufanya hivyo tukapata bodaboda za kwetu tofauti na kutegemea bodaboda ya bosi.
Tunashukuru serikali kwa kutuangalia sisi wajasiriamali wadogo kwa kutupunguzia hiyo faini ya shilingi 10,000. Tumeshukuru sana kwa hilo.
Mmefurahi zaidi na vilivyo. Hamuoni kama itasababisha nyinyi muendelee kufanya makosa ya mara kwa mara kwa kuwa kipato ambacho kinaenda kutozwa kwenye faini ni kidogo sana?
Hapana, kwa mtu anayejitambua kwamba ametoka nyumbani kwa ajili ya kazi, hawezi kufanya anavyotaka yeye, lazima tufuate mwongozo wa serikali unavyotaka.
Mheshimiwa Rais amefika mbali zaidi na kwa upande wenu ninyi bodaboda, na amewashauri mwejieke katika bodaboda za mikataba. Hili nyinyi mmelipokeaje na litawasaidiaje?
Tumelipokea vizuri kwa sababu kwa kweli zinatusaidia sana, kwa sababu wanaotutegemea ni wengi sana. Kwa hiyo unapopata kidogo hela kwenye mzunguko, angalau hata mtu mwingine wa pembeni akija hapa labda na yeye ana shida, unamwelekeza bwana, hapa tunaenda hivi na hivi. Kama unaweza kumsaidia unamsaidia ili maisha mengine yaendelee.
Asante. Ni kuarifu tu mtaani kunani ni kipindi ambacho kinakuletea majadiliano ya stori kuu kwa siku husika. Na hii leo tulikuwa tunajadili vitu viwili kwa bodaboda hapa maeneo ya Ilboru kutoka Arusha. Cha kwanza ni juu ya mapendekezo ya bajeti mpya kwa bodaboda kutoka katika faini ya 30,000 kuja katika faini ya 10,000 kwa kosa moja. Lakini la pili ni ushauri wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu kwa hao hao bodaboda kujiingiza katika pikipiki za mikataba. Naitwa Apollo Benjamin Kiti, hii ni Daily News Digital kutoka Arusha. Asante na kwaheri. Weka komenti yako kistaarabu hapo chini.